Kaunti ya Tana River. Utata unazidi kuzonga kifo cha mwanamke mjamzito Lulu Mohammed, maswali yakiibuka kuhusu maandalizi ya dharura katika hospitali za umma baada ya kupoteza maisha yake kutokana na kung'atwa na nyoka katika kaunti hii. Lulu alifariki ndani ya saa 24 tangu tukio hilo, huku hospitali zikidai ya kuwa hazikuwa na dawa na pia za kupunguza sumu ya nyoka, kwa kimombo wanasema antivenom, kama anavyotuarifu Fatma Bugu, familia yake ikililia haki.
Ilichukua saa moja kwa Mohamed Hassan kumfikisha mkewe katika hospitali ya rufaa ya Hola baada ya kuumwa na nyoka, safari ya kilomita 36 ndani ya kiza kinene.
Kuumwa tu, mama akaanza kusikia vibaya, tukaona hali yake inaendelea kuwa mbaya. Tukaamua kuondoka haraka iwezekanavyo ili tukimbize hospitali.
Hata hivyo, familia ilisimulia kukumbana na hali ya kusikitisha. Hospitali haina dawa za kupunguza sumu ya nyoka. Walishauriwa kutafuta dawa hiyo sehemu nyingine, huku mgonjwa akiwa katika hali hatarishi.
Tukiwa hapo, tukiwa tunamwangalia mtoto, tunaona ambaye kwa tumbo yake akicheza cheza, hata hali yake inaendelea kuwa mbaya. Tukiangalia hivi, tukaongea na madaktari, tumekosa hata Panadol, tumekosa huduma yoyote.
Saa 2 asubuhi Mohamed alirudi akiwa amembeba mkewe pamoja na nyoka aliyemng'ata kwenye mfuko wa plastiki, lakini mkewe aliwekwa maji tu.
Wakampiga tena sindano moja ya painkiller. Baada ya kupewa hiyo sindano na hiyo pointi ya maji, ndio imemzidishia maumivu kabisa. Alianza kuendelea mpaka akafariki.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa afya wa kaunti ya Tana River, Oscar Endekwa, jitihada za kupata dawa ya kupunguza sumu ya nyoka kutoka hospitali jirani zilishindikana, na wakati dawa hiyo ilipopatikana, Lulu na mtoto wake tumboni walikuwa tayari wameaga dunia. Oscar anathibitisha mwanamke huyu angehitajika kuingizwa chumba cha wagonjwa mahututi au high dependency unit, lakini hospitali haina huduma hizo. Kumbuka pia baadhi ya hospitali zingine hazikumpokea mgonjwa kwa sababu ya hofu ya vifo vya akina mama wakiwa wajawazito.
Dawa ya huyo nyoka, na kila mara ni hivyo. Watu wanasema hata nyinyi mko kwa chini ya serikali. Ni serikali gani na haitusaidii?
Kifo cha Lulu si cha kwanza na kimezua hofu kuhusu ukosefu wa miundo mbinu ya dharura, ucheleweshwaji wa huduma na uhaba wa vifaa muhimu katika maeneo yaliyo ya hatari. Wanafamilia sasa wanatafuta haki, wakieleza kwamba hili ni kosa la utepetevu wa huduma za hospitali. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, zaidi ya watu 4,000 hufariki kila mwaka nchini Kenya kutokana na kuumwa na nyoka, huku zaidi ya 7,000 wakipata madhara makali ikiwa ni pamoja na kupoteza macho au ulemavu. Kaunti ya Tana River peke yake imeripoti vifo 4 vinavyohusiana na kuumwa na nyoka mwaka huu, huku vingine vingi vikikosa kuripotiwa kutokana na umbali na upatikanaji wa huduma. Maafisa wa afya wanasema nyoka aina ya Black Mamba, Red Spitting Cobra na Puff Adder ndio wanaosababisha vifo na madhara makali katika eneo hilo.
Our Kenya Institute of Primate Research is working on manufacturing of antivenom locally, and that is going to help us a lot to reduce the amount of money that we use to import antivenom in the country, and to also increase the availability of antivenom in the country.
Fatma Bugu, NTV.